Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa uwezo wa Mungu inshallah leo tumeendelea na masomo, na ikumbuke ni Dr. Mbewa katika tiba asilia masomo yetu, na ni mwendelezo wetu wa masomo ambayo huwa nayatoa kupitia chaneli zangu za Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama masomo haya, lakini pia unaweza ukaja kunifollow kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, lakini pia unaweza ukaja tena kunifollow Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Pia kule kuna masomo utakuwa unayapata kwa maandishi, utakuta masomo ya picha kwa maandishi. Lakini pia kule Facebook lipo group au page ya Facebook, unaweza ukaandika pale Dr. Mbewa Tiba Asilia, itakuja pale group pamoja na akaunti yangu yenyewe ya Dr. Mbewa. Basi unaweza ukanifollow kote na uweze kupata masomo mbalimbali, lakini kule Twitter unaweza ukaandika Dr. Mbewa na ukapata masomo yangu. Basi leo tunaendelea tena na masomo, ikiwa ni siku nyingine na mwezi mwingine, uweze kujipatia masomo ambayo huwa nayatoa kupitia chaneli yangu. Basi picha unayoona hapo, hiyo ni chupa ya mafuta ya itinginya. Itinginya ile ile ambayo huwa tunaielezea, basi leo tumeitengeneza vizuri na imeandaliwa vizuri kwa ufasaha kwa ajili ya kuwa mafuta. Basi mafuta haya yana faida kubwa sana. Kama faida zile za itinginya, basi humu ni zaidi yake. Kwa hiyo ukiyapata haya mafuta, huna haja ya kuhangaika tena kutafuta tena dawa zingine. Haya mafuta unaweza kuyatumia kwa njia mbalimbali. Ni mafuta mazuri sana kwenye mivuto. Ni mafuta mazuri sana kama unavyojua kazi ya itinginya jinsi ilivyokuwa. Ukioga ule unga wa itinginya, kama unavyojua mambo yanavyokuwa yananyooka vizuri. Basi sasa haya ni mafuta yake. Sasa ni kazi mara mbili yake. Yaani ukitumia haya unakuwa umepata mara mbili yake, yaani faida mara mbili yake. Kwa hiyo utachukua haya mafuta, yanapatikana katika maduka yetu ya tiba asilia. Wewe ambaye uko mkoa unaweza ukapiga simu na ukatumiwa. Wewe ambaye upo nje ya Tanzania unaweza ukapiga simu na ukatumiwa. Na unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba zangu za simu ambazo ziko hapo 0768 84 34 15, 0783 73 57 92. Hizo namba zinapatikana kawaida, lakini pia zinapatikana kule WhatsApp. Unaweza ukanitafuta na kama utahitaji kuungwa kwenye grupu pia utanitafuta na utaniambia unataka kuungwa kwenye grupu. Pia kule kuna masomo mbalimbali huwa tunayatoa. Sasa haya mafuta ya itinginya yana kazi zifuatazo: kusafisha nyota yako, kusafisha nyota yako, kung'arisha nyota yako, kuleta upendo. Haya mafuta utatumia kuleta upendo. Haya mafuta pia unaweza ukayatumia kwa ajili ya mvuto wa biashara katika duka lako ama katika biashara yako yoyote. Uwe unafanya biashara ya machinga, ama uwe unafanya biashara ya duka, ama uwe unafanya biashara zile za mnada, wewe unazungusha biashara kwenye minada, basi haya mafuta utakuwa unayatumia kabla hujafungua pale, unaweka kwenye maji, kisha unasafishia pale kabla hujafungua. Na wewe ambaye upo katika duka utakuwa unadekia pale katika biashara yako. Ni mafuta mazuri sana sana, yaani ukitumia wewe mwenyewe utayapenda, lakini pia utamshauri na mwezio ambaye unamuona ana shida hiyo, unaweza ukamshauri. Lakini pia mafuta haya yanaingia kwenye mvuto wa mapenzi, kupendwa, kuliliwa, kusikilizwa, na kukubalika na kila mtu. Haya mafuta utatumia kwa ajili ya kupendwa. Haya mafuta utatumia kuosha nyota yako. Utaosha vipi nyota yako? Utakuwa unaoga. Utachukua mafuta haya utamimina kwenye kizibo, utaweka kwenye maji ambayo unaenda kuoga, utakuwa unaoga asubuhi na usiku. Oga kwa ajili ya kufungua nyota yako. Itinginya inafungua nyota, itinginya inafanya mambo yaende vizuri. Itinginya inaleta mvuto katika mwili wako, ama katika biashara yako, ama katika kazi zako. Basi itakusaidia sana hii dawa ukianza kuitumia. Utaweza kunitafuta ukiwa unahitaji. Watu wa mikoani mtatumiwa mpaka huko. Yapo mengi, ni package nzima. Hata wewe ambaye unataka kwa jumla utatumiwa, ama unaweza ukaja Gongo la Mboto, Dar es Salaam ndiko tunakopatikana. Kwa wale ambao washawahi kufika ofisini, basi karibuni, karibuni sana ofisini. Siku zote za kazi tunapatikana madukani kwetu. Basi mimi sina la ziada, nikukumbushe tu uweze kusubscribe.
Lakini uweze kupata masomo mengine mbalimbali ambayo huwa nayatoa kupitia chaneli hii. Basi Dr. Mbewa, sina la ziada, tukutane katika masomo mengine inshallah.